Sasa kila mtu anajua gumzo kubwa Tanzania ni swala la elimu, mabadiliko ya elimu, ubora wa elimu na elimu ambayo kwa kweli inamwandaa mhitimu kwenye dunia hii ya utandawazi, inamwandaa mhitimu kwenye maisha pale pale anapoishi. Ndio gumzo kubwa sana na ni gumzo la dunia. Mwaka jana mwezi wa 9, nadhani tarehe 19, kulikuwa na mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa dunia, ulifanyika New York, kuzungumza kuhusu mageuzi ya elimu duniani. Chimbuko lake lilikuwa kwanza tatizo la COVID lilivyoonyesha kwamba utoaji wa elimu unategemea, kuna namna nyingi sana za kutoa elimu, lakini vile vile changamoto ya elimu inazungumzwa sehemu zote. Juzi hapa timu yetu imeenda Ethiopia, ndio mjadala mkubwa. Tumeangalia Kenya sasa hivi, mjadala mkubwa. Kwa hiyo ni mjadala wa dunia nzima, na tunajua Sustainable Development Goals namba 4 linazungumzia elimu. Kuna malengo tulisaini wenyewe kwa hiari yetu, tunatakiwa tuwe tumeyafikia tutakapokuwa tumemaliza haya. Kwa hiyo ni swala kubwa ambalo linazungumzwa kila mahali, na sisi wakati tunasoma bajeti tuliainisha mambo makuu 7 ambayo tutaendelea kuyafanyia kazi, na ningependa tu kulizungumza kwa ujumla wake yale ambayo ningeomba tusaidie tunapokwenda mbele. La kwanza of course ni sheria ya elimu ya mwaka 78. Ni sheria ya muda mrefu, tunaiangalia baada ya kupitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Tushafanya maliza mapitio ya sera, na niwakumbushe tu kwamba tulifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Nadhani Dr. Masanja nao ulishakuja siku moja na Dr. Katunzi kama sikosei, kwenye baadhi ya hii makongamano yetu ya kupitia sera tulialika watu wengi sana na walimu na walimu wakuu wote tulipata fursa ya kukutana nao Dodoma tukawapitisha. Kwa hiyo tumeshakusanya maoni, tumefanya uchambuzi mkubwa, tumetumia wataalamu, tumeshauriana na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa sababu elimu, ukiondoa elimu ya juu, hii mifumo yetu sio lazima ilandane sana, kwa sababu ni sio masuala ya kimuungano, lakini tumeshirikiana. Timu zetu zimeenda Rwanda, imeenda Ethiopia, na wataalamu kutoka nje wamekuja, wamepitia kule. Rasimu imeshakamilika, na kama rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosema juzi kwamba amepanga tutakaa naye, tutapitia kabla ya kutangaza kilichomo mle ndani, na kilichomo mle ndani ni radical transformation, lakini tusingetaka tuanze kuyatangaza sisi kabla mkuu wetu wa nchi hajasikiliza, alafu atupe go ahead, na go ahead hiyo itakuwa kutoa hadharani rasimu hiyo kwa ajili ya mjadala wa mwisho ambao nadhani utakuwa kwa muda mfupi sana. Na kikubwa tulichokiona, sera ya elimu na mafunzo ya 2014 si sera kwamba lazima ibadilishwe yote. Kwa kweli pendekezo letu ni kwamba kutakuwa na toleo la mwaka 2023 la sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Hatutaki kuwa ni watu wa kuanza kugundua kitu na kurudia na kurudia, kwa sababu tulikopitia kote kule, tumepitia tangu wakati wa Makweta Commission, tumesoma na sasa mbona haya mambo bado relevant, unaenda sera ya 2014 na kadhalika. Kwa hiyo hilo la sera ambalo litazaa sheria. Kuna swala la mitaala nayo imeshapitiwa. Tumepitia mitaala yetu, tumesikiliza sana hoja za watu, tunataka kufanya nini, maelekezo ya rais mengine aliyatoa hadharani tunayafahamu. Kwa hiyo tumekuwa tukizingatia yale ambayo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ameelekeza. Na mitaala hii huwa inafanywa kiufundi. Dr. Katunzi, wewe unafahamu, ulikuwa katibu mkuu. Swala la mitaala huwa linapita tu kiufundi, linaenda kufundishwa. This time tutatoa tena hiyo mitaala hadharani, watu wataiangalia na tutapata maoni ya watu. Mitaala imetengenezwa kwa kushirikisha wadau, lakini tungependa watu waone zaidi kabla ya kukamilisha, kwa sababu ni one of the major transformation kwenye elimu ya nchi yetu, pengine tangu miaka 60 tulivyoondoa darasa la 4 kama terminal education. This will be one major transformation. Kwa hiyo ushirikishwaji ni muhimu sana. Ukiondoa hilo sasa, kuna swala la kuwa na walimu wa kutosha, wakufunzi, wahadhiri. Halafu lipo jingine la ubora wa walimu hao, wakufunzi na wahadhiri. So it's just not just a matter of quantity but also a matter of quality. Kuna masuala ya miundombinu ya elimu na Vizuri sana. Hata ukiona changamoto, lakini kwa kweli spidi na kwa spidi hasa kwa miaka miwili hii ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hakika uwekezaji kwenye miundombinu ya elimu umeshika kasi kubwa sana. Nchi yetu siku zote imekuwa ikiwekeza, lakini wenye macho hawaambii tizama. Shule nyingi zinajengwa mpya, sehemu ambazo hata watu hawakutarajia zinajengwa karibu kata zote. Sasa hivi tunakuhakikisha kwamba tuna shule, tumeenda kwenye shule shikizi, kitu ambacho kilikuwa wala hakizungumzwi siku hizi, kuhakikisha kwamba kwa zile jamii ambazo zinahamahama, ulipo pale serikali inakupelekea shule pale, au mahali ambapo pengine pana umbali sana wa shule, wale watoto wanaweza kusoma karibu. Kwa kwenye miundombinu tunakwenda vizuri, lakini tuna swala la vitendea kazi. Mojawapo kama mlivyoona, vishikwambi vimegawanywa kwa walimu vitumike, na vishikwambi vile vikianza kutumika vizuri, vile ni vitabu tosha. Gharama ya kuchapisha vitabu kila siku inaweza ikapungua kwa sababu vitabu vyetu viko online. Ina maana mwalimu akiwa na vishikwambi akiunganishwa tu anaweza akasoma vitabu vyote anavyohitaji kwenye laptop yake. Haya ndio mambo makubwa ambayo tunaenda nayo, na we will stay the course, hatutabadilika badilika, tutajaribu kukaa mpaka tumalize. Kati ya vitu ambavyo na ukiwasikiliza watu wanaogopa mabadiliko ya mara kwa mara, ambayo akija huyu, nilikuwa natania, tunajua hapa alikuwa Mheshimiwa Dr. Kawambwa, alikuwa mbunge hapa. Nilikuwa natania nasema sio kama anakuja Mungai kulia geuka. Akitoka akija Mama Sita kushoto geuka. Akija Dr. Kawambwa nyuma geuka. Akija Ndalichako mbele songa, akija Mkenda nyuma tena geuka. Elimu haitakwenda vile. Kwa hiyo tunataka kuwa steady, ndio maana hata wakati wa mapitio yote haya tumejaribu kupitia yote ambayo yameshafanyika na kuyachambua kwa makini. Some of the things ambavyo vilikuwepo tunajiuliza, we didn't implement, why? So we don't have to reinvent the wheel. Na credit goes to all those who contributed mpaka hapa tulipo, wala sio mtu mmoja, kwa sababu tumepitia document zote. Sera ya 2018 kazi kubwa ilifanyika, tumeipitia, ndio tumeona hivyo. Kwa hiyo tunakwenda huko. Kwa ni matarajio makubwa ya watu kwamba tutaweza kugeuza huko. Sasa nitazungumza masuala makubwa matatu ambayo nyie kwenye chuo mnaweza mkatusaidia. Elimu yetu inawachukua watoto na kukaa masaa mengi sana mashuleni. Kwa hiyo wazee wanaweza kaondoka waenda shambani, mtoto anaondoka aenda shule, anakaa masaa 8, saa 9 yuko shuleni. Humo humo anajifunza kucheza, anajifunza kusoma na kuandika. Humo humo ndio ana socialize. Wazee wakirudi kutoka shambani na watoto wanarudi, kidogo watu wako hoi, alafu ndio kujiandaa tena na baadaye usiku, alafu kesho yake tunaanza hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna muda mwingi sana tunakaa na vijana wetu, watoto wetu, na kazi yetu kubwa kwa hiyo sio swala tu la kuwafundisha darasani masomo haya, utaalamu ambao tunawafundisha. Lazima tuendelee kuwa na nafasi kubwa sana kwenye malezi ya watoto wetu. Malezi na wanavyokuwa ndio hivyo tena. Wanasema samaki fanya nini? Mkunje angali mbichi. Tukikosea kule huku baadaye tutakuja kupata shida sana. Kwa kweli kazi ya malezi ni wazazi, ni ya jamii yote, lakini mashule yetu yana nafasi moja kubwa sana na muhimu sana. Kwa yote mnayoyafanya, naona mnafanya na tafiti na nini, swala malezi tuliangalie kwa msukumo mpya na mkubwa zaidi. Ni kweli juzi hapa baada ya jopo kupitia vitabu na kuangalia maudhui, najua kuna watu wanatania vitabu hivyo havina neno, mimi nimeviona mimi mwenyewe. Kwanza hatukufanya kwa kubahatisha. Wengine wanasema inawezekana kitabu hicho hicho kina version, kuna watu wamedandia, wametoa jina kama hilo hilo wamesambaza. Sasa sisi tufanyeje? Kama kitabu chenye jina hilo hilo kuna version ambayo ina picha, unamuona baba na mama usiku wamelala, baba juu mama chini, na maelezo. Haya mambo ya unyago yapo na mafunzo yapo, lakini kwa wakati wake, kwa namna zake. Kwenye mila na desturi zetu yapo, tunafundisha, lakini kwa wakati wake na kwa namna yake. You teach it responsibly wakati wa communicate. Sasa kama kweli kitabu hicho hicho kina version mbili, sisi tufanyeje? Tukazi ya kwenda kukagua, lakini mambo yapo humo tumeyaona.
Tumezuia mashuleni kwa sababu sheria ya elimu ya mwaka 78 inatoa mamlaka kwa waziri wa elimu kuzuia machapisho anaona hayafai mashuleni, na mimi nimetumia sheria hiyo. Lakini ndugu zangu, utandawazi huu na teknolojia, hilo ni jaribio letu la kufanya. Iko kazi kubwa, kwa sababu ukichukua simu, naona mtoto akitoka na communication zipo. Kwa hiyo kazi ya kulea huenda ndio kubwa na muhimu zaidi. Viongozi wetu wa dini, walimu wetu, wazazi, kumwandaa mtoto haya mambo atakutana nayo, apende asipende. Maana kuna mtu mmoja alikuwa anasema mbona mnazuia zuia, mmeanza Tanzania kuzuia vitu. Nikamuuliza, unazungumza tu kuzuia vitu, kuzuia nini? Vitabu. Mnapiga marufuku vitabu, tunarudi nyuma sana. Sema kweli. Hey, dunia iliyoendelea haifanyi hivyo. Kaambia kweli. Dunia hiyo hiyo ambayo television inakwambia viewers discretion is advised. Kwambia movie hii ni watu wenye umri miaka 18, sio watoto. Dunia hiyo hiyo ndio nasema haizui vitu. Sio kweli. Sio kweli. Na kuna vitu ambavyo vinapoingizwa katika jamii vinaingizwa kwa utaratibu wake na responsible. Sasa kazi kubwa sisi tulionayo hii ya kubana itapunguza tu tena hivyo, lakini tunahitaji malezi kwa wazazi na walimu. Sasa nyie katika mambo yenu yote ya management of schools, tuangalie management ya schools kwa lens vile vile ya ulezi wa watoto wetu. Tunafanyaje taratibu ambazo zinawasaidia, kwa sababu haya mambo hata tutazuia zuia, lakini kama mafuriko kuzuia kwa mkono nakwambia. Hey, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo itabidi kuandaa watoto wajue, waelezwe how to be responsible. Tunatarajia viongozi wetu wa dini watafanya hivyo, lakini walimu wana nafasi kubwa sana, na vile ambavyo tutajitahidi juu chini kuongeza hadhi ya walimu katika jamii. Wakati sisi tukikua, akija mwalimu nyumbani unajiangalia vizuri kama umenawa, uko mchafu, hujachana nywele nyumbani kwako. Ukimwona mwalimu, kwa sababu unamheshimu sana, hutaki uonekane kwa mwalimu ukiwa, na tunataka turudishe ile hadhi ya walimu namna hiyo, na hilo litakwenda hands in hands na sisi kusimamia malezi vizuri. Kwa kuna hilo la watoto wetu, transformation yao inakuwa managed na wazazi na walimu. Mambo ambayo watabidi wajue tu ya kiutu uzima watajua kwa taratibu ambazo sisi katika jamii zetu na culture yetu tunawawezesha, lakini vile kuandaa psychologically ku withstand mambo ambayo watayaona mengi. Utazuia lakini yatapita tu hali inavyokuwa hiyo. Na hiyo ya malezi ni pamoja na sisi tunavyotengeneza nidhamu mashuleni. Kilichonisikitisha kuliko vyote kwenye zile clip za walimu wanafanya ukatili kwa watoto, kilichonisikitisha ukiacha ile kwamba mtoto anafanyia ukatili, ni wale wanavyoshusha hadhi ya walimu. Na sisi tuna walimu wengi, walimu wetu ni wazuri sana, wote tumepitia kwa walimu, hawajaacha kuwa wazuri walimu wetu hawa. Anatokea mmoja anachapa, ametoka na hasira zake sijui wapi, anazitolea kwa mwanafunzi na klipu hiyo inazunguka. Huo ni ukatili kwa mtoto, inauma sana. Lakini vile vile ilikuwa inaniuma kwamba sasa hawa taswira ya walimu wetu unaipeleka vipi kwa jamii? Unapelekaje taswira? Sisi tunaendelea kuambia watu walimu wetu wanafanya kazi nzuri. Ni kweli wanafanya kazi nzuri, na tungekuwa na uwezo serikali wangewaongezea mambo chungu mzima, lakini tunachoweza kusema ni asanteni walimu kwa kazi nzuri mnayofanya. Sasa anayetuharibia taswira ya walimu huyo ni adui mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo management ya shule, management ya mambo ya nidhamu, waraka wa namna kutoa adhabu upo, unafahamika, na tujue tu wote tunafahamu. It's not just corporal punishment that change people. Na tuna mifano mingi. Most of the time kuna namna ya kujenga, na mmesoma psychology, kumsababisha mtoto afanye kile kilicho sahihi, wakati mwingine bila adhabu. Adhabu ipo kwa sababu kuna taratibu zake, lakini lazima tujue namna ya kufanya. Mimi nakumbuka katika mwalimu mmoja, na tafuta sijui kwa wapi, sijui anaitwa Mamuya. Mwalimu anakuheshimu, akiongea na wewe mpaka unasema hapa sitaki kuharibu, mwalimu asifahamu. Mwalimu anajenga ule utaratibu. Kwa swala la malezi kwenye mambo yenu yote mnafundisha hapa, lazima sasa lipate dozi ya kutosha. Na malezi yanaendana na sisi walimu tunavyoishi katika jamii. Kwa sababu mwalimu yoyote ambaye katika jamii anaanza kuwa shagala bagala, anasababisha watu waone mwalimu kama ni sio wa kawaida. Walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana, tunapenda waendelee kuheshimiwa. Na taifa lolote, nadhani Umeona mahali ameandika nadhani Profesa Shivji, taifa lolote lisiloheshimu likitaka kuendelea lazima liheshimu elimu. Likitaka kuheshimu elimu lazima umheshimu mwalimu na umjenge na umwendeleze. Sasa walimu na wenyewe katika malezi lazima, yani lazima uende hivyo hivyo, uende hivyo. Mimi nilivyoteuliwa kwenda serikalini mara ya kwanza 2013 mwezi Juni na Mheshimiwa Dr. Kikwete, kilichonisikitisha sana ni kwamba sitoweza kuvaa jinsi yangu kila siku tena na t-shirt. Nikauliza nasema, nilikuwa na suti nadhani kama mbili tu za kwenda kwenye harusi, nimetundika zinanuka ukungu, siku ya kuapishwa ilibidi nizianike kwa sababu sivai suti, sifungi tai. Nilikuwa napenda sana t-shirt na jeans. Basi nimesoma Sweden kule maprofesa wote wanavaa hivyo na mimi nilikuwa navaa hivyo nafundisha, lakini kwenda serikalini suti kila siku, kaunda. Lakini hiyo ni sehemu ya requirements. Kwa hiyo hata walimu kuna requirement how you look, kuchana nywele, umevaa vizuri, umekaa vizuri. Kama unaonjaonja kidogo, uwe na kiasi, usiyumbe yumbe barabarani, au sio jamani? Kwa hiyo unakuwa sasa na majukumu. Kuna mambo mengine huwezi kufanya tena kwa sababu ya wewe ni mwalimu. Kwa naombeni hilo liwepo na liwe muhimu sana. Liwe muhimu sana. Litatusaidia sana hasa vile vile kurudisha heshima ya walimu, kwa sababu watu wanasema wanasema walimu wetu, lakini jamani walimu wetu wakiacha kufundisha nchi inakufa hapo hapo, si ndio manake? Walimu ni so important. So we need to protect them. Lakini na sisi tunawapa na wenyewe wa play a part kwa kuwa na ile kuwa responsible. Kwamba unatoka leo unaenda Bagamoyo, lazima utafute kama unataka kuvaa suti uvae hata shati la mikono mirefu. Hiyo ni sehemu ya majukumu. Hata kama upendi, ukitamani kula ka t-shirt kako vizuri utoke, lakini jukumu lako halitaki hivyo, na you have to follow that. La pili, shule zetu serikali inaleta hela, inajitahidi, lakini mahitaji yanazidi kukua. Ukiangalia census, watoto wanazidi kuwa wengi, kwa mahitaji yataendelea kuwepo. Sisi population yetu inaitwa ni pyramid. Demographic momentum yetu bado ni kubwa sana. Kwa hiyo mahitaji yata pressure itazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo wakati serikali inazidi kuleta hela na kufanya nini, tunahitaji kwenye management yetu kujenga mkakati sana wa kutumia wahitimu wa shule zetu kwa ajili ya kuendeleza shule zetu. Tulisema hakuna michango ya lazima, lakini tunahimiza michango ya hiari. Mimi mwisho wa mwaka nilikuwa jimboni kwenye sio mapumziko, kwa kweli nilikuwa kwenye shughuli za kibunge, lakini karibu sasa na eneo lile, na kwa sababu wanasema, sijui kama ni kweli, lakini walifanya utafiti wakagundua kwamba Yesu alizaliwa Rombo. Kwa hiyo nilikuwa kule na nilitembelea shule mbalimbali na nikaona watu wanapojitolea. Kuna shule inaitwa Bustani, kuna watu wamejenga mpaka maktaba kubwa, nikamwambia mtu wa maktaba kaangalie kule. Nimeenda Moshi vijijini, yuko profesa mmoja anaitwa Mtui, yuko New York Cornell Medical School. Anafundisha kule muda mrefu sana, alikuwa anafundisha hapa Muhimbili, yuko kule, ameorganize watu. Kwanza nilialikwa kwenye dina usiku na Askofu Shaw Frederick na watu wachache waliosoma shule inaitwa Darajani, iko Marangu, iko karibu na chuo cha Marangu kwa ambao wameshafika pale. Wamefanya dina, wakafanya harambee, nikajikuta na mimi nimetoboka kidogo kuchangia. Alafu akaniomba nitembelee, nikaenda kutembelea ile shule. Wanajenga. Wako watu wenye uwezo, wanajenga, wanajenga, wanasimamia. Sasa kilichosaidia sana, na waliniambia kabisa, wanafurahia mwalimu mkuu anavyoendesha mambo pale. Yaani wana such huge confidence na uongozi, na ndio maana wanajitolea na wataendelea kujitolea. Kwa hiyo tunapozungumza management ya shule tuangalie dimension na ile responsible head teacher ata encourage watu kuja kuchangia. Na yule mama nikatania nimchukue nende, wakapiga mayowe. Ni mkuu wa shule. Kina mama wewe. Ni mkuu wa shule, inakwenda vizuri sana. Kwa hiyo we can do more. Tulikuwa hapa juzi hapa upande wa Chalinze kidogo na Mheshimiwa Ridhiwani. Tanzania mwenzetu yule anaitwa nani, Matata Flaviana alikuja kujitolea pale, jenga, kuja kukabidhi majengo pale.
Naye amekuwa mwanakijiji wa usinune pale pale. Lakini ukweli kama management za shule zetu zikiweza ku reach out vizuri kwa wale waliopita kwenye zile shule, na wakihisi kama mambo yanaongozwa vizuri, rasilimali zinatumika vizuri, tunaweza tukapiga hatua. Mimi nilivyokuwa mbunge tu Rombo, kampeni yangu ya kwanza ilikuwa kujenga vyoo bora vya shule, na wala ilikuwa sijui hata kama nitakuwa waziri, na sikuja kuwa siku moja nitakuja kuwa waziri wa elimu, lakini nilianza hiyo na nikaandika barua nyumba zote za ibada kwamba mwisho wa mwaka watu wanapokuja tunaomba katembelee shule walizokuwa wanasoma, wazikague, alafu waangalie wanaweza kusaidia nini. Kwa kweli response yake imekuwa nzuri. Hivi watu wananitania wanasema kazi yangu ni kuweka mawe ya msingi kwenye vyoo. Nasema hilo nitalifanya tu mpaka tumalize tatizo la vyoo vya shule. Leo ni waziri wa elimu, ningependa nione hili linaenda nchi nzima. Nchi nzima. Na we can do that wakati tunaleta hela za serikali, organize watu wafanye. Na organize community karibu na shule. Nimeona na miongozo yenu mtasoma bodi za shule na nini, jamii inayozunguka ile shule, mahusiano ya walimu na ile jamii can go a long way, na watu wanafanya. Kusema hakuna michango ya lazima haina maana michango ya hiari tunapiga marufuku. Kwa kweli tunahimiza tena zaidi, watu wanajitolea. Alafu kuna yale mambo ambayo kijijini wanakubaliana, msaragamo, sio? Wakisema lazima utoke, usipotoka una adhabu. Hilo likifanywa with respect to juhudi fulani za kulima barabara, basi wakasema kwenda kuchimba mashimo sijui ya nini, hilo hatuwezi kuzuia hata siku moja. Ni jamii yenyewe inaamua kwamba sisi tunataka tuende tukachimbe shimo, serikali ilete hela, mkurugenzi alete hela kwa ajili ya kujenga choo, hatutaingilia. Ni msaragamo. Maanake utafanya hata kama una mtoto pale ama hayupo mtoto pale. Maanake mtoto hatarudishwa nyumbani kwa sababu ya kutofanya kazi, lakini kwenye msaragamo kuna taratibu za kijiji. Kama hujaja wana namna ya kukushughulikia. Hilo bwana liendelee. Kwa hiyo kwenye usimamizi twendeni hilo tuliangalie. Dr. Masanja, mliangalie sana, kulihimiza sana. Litatusaidia sana tusichelewe. Alafu pili, shule ionekane kama center fulani ya community. Yaani ni aina fulani ya center of the community, ili jamii ipende shule na kuitunza, ifurahie. Tulikuwa na unyago zamani sana. Ukienda kule unafundishwa hata kidogo kuwinda nini, askari wa kulinda linda, vijana wengi hapa hamjui mambo haya. Sisi wahenga tunajua hiyo. Sasa shule zetu zime replace ile, na maana yake ni kwamba bado ni kitu ambacho lazima kitransmit knowledge yetu ya community pale na kwenda mbele kule. La mwisho, kabla sijamwongelea mbunge wetu machachari, hasemi sana lakini extremely effective kuliko mnavyoweza kujua, Mheshimiwa Shabani hapa. La mwisho nataka kuzungumzia ni swala la management ya mitihani. Kwa kweli hali ya mitihani ni nzuri nchini na husikii tena outbreak ya wizi wa mitihani. Hilo ni moja na kubwa la kupongeza, kuwapongeza kuanzia baraza na walimu na wote wanaosimamia. Lakini hawa wachache ambao bado wanaendelea vile, tunataka tuwatie adabu, waache na kukoma. Hivi jana nadhani nimeonyeshwa picha wanaingia kwenye karandinga ile defender ile tuliambiwa tunaweza kuomba lift, wale waliingizwa kwenye karandinga, na nadhani kuna mkuu wa shule mmoja yuko ndani sasa hivi, yuko ndani na clip za watoto wanaeleza what happened. Hizo sitazitoa. Kwa hali ya mitihani nzuri sana, lakini hawa wachache tukicheza tatokea mlipuko. Kwa hiyo na nimeshawaambia tuandae sheria kali zaidi za kudili nao, na kwa hakika tutapambana kweli kweli. Walimu wote waliohusika mahali popote na wizi wa mitihani wafukuzwe kazi na wafunguliwe mashtaka, kwa sababu we mwanao anayefanya mtihani kwa kujitegemea, yule kule mtu mmoja akaamua kwenda kumfundisha mtihani, wanafanya mtihani huu, alafu anayekuja kuchaguliwa kuendelea ni yule kule. Wa kwako labda kamisi kidogo tu, lakini yule kaonyeshwa. Ni haki? Ni haki hiyo? Kama ni kuonyesha, si wangeonyeshwa wote basi. Lakini wewe unataka hawa hapa waonyeshwe wachache, Ili waende, alafu wengine huwatendee haki. Hilo moja, si haki. Pili, unafundisha nini kwa huyu mtoto? Namba moja, weledi wake utakuwa wapi sasa? Atakuja kuwa mkuu wetu wa wilaya. Atakuwa dedi wetu. Atakuwa daktari anatibu watu. Rubani anarusha ndege. Mhandisi anasimamia barabara. Kumbe kapita kwa magumashi. Hiyo barabara itadumu? Magorofa hayataporomoka? Matibabu hayataua watu? Kwa hiyo sisi tunafanyaje nchi hii? Tunafanyaje? Kwa hiyo tukemee kwa nguvu zetu zote. Lakini kwenye management tuliangalie vizuri sana wakati wa kufundisha. Halafu wewe unaanza kumfundisha mtoto udanganyifu. Sisi tunazungumzia maadili na malezi. Maana tunapozungumzia malezi na maadili, watu wanafikiria tunazungumzia tu sijui haya mambo haya sijui ya manini haya. Ni pamoja na kujifunza kuwa trustworthy, to be honest, hardworking person who earn a living through hard work in an honest way. Alafu wewe uwe na shule, kazi yako unafundisha mtoto kwamba cheating is the way to go. Tunaunda taifa la namna gani? Nasema ni wachache sana, ila hao hey, tutapambana nao na tutawashinda. Hilo nawahakikishia, tutawamaliza, na huenda ikawa ndio mara ya mwisho. Tutawatafuta, tutawapata, hawakwepi, kwa sababu wako Wasamaria wema. Watu wengi wa Tanzania ni watu waaminifu kweli kweli, hawataki ujinga huo, hawataki. Hata wanafunzi wenyewe wengi hawataki, walimu wote karibu wote hawataki. Ukidanganya sisi tunajua. Kwani sisi tumejuaje bwana? Unasikia shule imezuiwa, unafikiri tunajuaje? Kwa mtu anasema jamani, hapa kuna mchezo unaendelea, mimi imenichefua. Ati tunaenda kuchunguza, tunagundua ni kweli, tutawakamata. Kwa hiyo kwenye management ya shule hili swala lazima lifundishwe with a sense of ethics, kwamba tuna responsibility ya kuwafundisha malezi wale watoto wetu kama nilivyosema. Kwa hiyo sisi mambo ya cheating huku ni kukiuka malezi, alafu si haki. Haiwezekani mimi na Shabani hapa mheshimiwa tufanye mtihani mmoja, mimi leo nionyeshwe wote, alafu yeye hajaonyeshwa, alafu tunakaa tunafanya mtihani, alafu tunasema Mkenda. Mkenda sasa kapata A, yeye anaendelea, alafu mwenzangu kapata labda B, kwa sababu nafasi hazitoshi yeye aachwe. Kumbe yeye katumia akili yake, mimi nimetumia akili za mtu mwingine. Haikubaliki hiyo. Na mimi nasema serikali iko macho kuliko watu wanavyojua. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwa kweli ile defender inabeba watu nilifurahi sana sana sana. Na sijui kama wametoka wako ndani. Nitaongea tu na waendesha mashtaka. Hizo kesi zao wasitoke kirahisi, watendewe haki kwa mujibu wa sheria, lakini tusiwe wepesi sana ku let go na tutawamaliza. Lakini unafundisha kwa masuala kama hayo ni ku insist, kama nilivyosema swala malezi, lakini usimamizi wa mtihani pamoja na malezi vile vile, pamoja na malezi, kwa sababu you don't want to teach anybody cheating. You don't. Kwa wako huko na mwalimu mmoja, ona mmoja wa shule naye amedakwa. Amedakwa akapanda ile defender kule nyuma. Panda defender saidia polisi. Na polisi wetu tunawapongeza sana. Polisi wa Tanzania nawapongezeni sana. Mnalaumiwa laumiwa kila siku, mimi nasema polisi wetu oye. Wamesaidia wafanya kazi kubwa sana, kwa sababu haya ni criminal na nini? Ni mambo ya jinai haya. Na polisi wetu wamesaidia, nimetumwa na picha kabisa, nimeona defender imesimama. Naona jamaa anaambiwa ingia ndani, akafurahi kabisa. Nikasema Mungu awabariki polisi wa Tanzania. Na hatutofanikiwa bila kufanya kazi na nyinyi na muendelee kutusaidia. Na ndio maana nasema wizi wa mitihani ni 0.00, ni kidogo mno hapa nchini. Kwa hiyo nikisema hivi sisemi kwa sababu kuna outbreak, no. Ila nasema kwa sababu usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo kidogo ambao tumekaona tuweke. Sasa niliona wala na shinikizo halileti, halilipi.
Wizi umeshatokea, hamna mtu atakaye succumb to any kind of pressure, kwa sababu tutasimamia sheria na taratibu zetu. Lakini nasema kama sio polisi wetu, kazi waliofanya ni kubwa sana na kutafuta ushahidi. Mimi nawashukuru sana polisi, mnasaidia na sisi katika elimu ya Tanzania. Asanteni sana. Sasa baada ya kusema hayo, nizungumzie kidogo mbunge wetu, sio kama anapayuka, lakini anafuatilia sana, anafuatilia sana. Na nyie wakufunzi mko hapa, huyu ndio mtetezi wenu. Na mimi nimekutana bungeni, nikamwambia mwenyekiti, wewe umekuwa ukinibana sana kuja, lakini kila nikikutana naambia, unajua kuna taasisi yako pale Bagamoyo unakuja, ndio maana amekuja leo, yuko hapa. Sasa kuna taasisi utapita lini bwana? Kuna kitu ukienda pale lazima utaweka bajeti tu. Kumbe ndio maana anatembeza kwenye majengo. Anawatetea kweli kweli Mheshimiwa Shabani Mkenge. Na mimi nasema ukweli kwa sababu sio lazima wanapanda juu ya paa wakapiga mayowe. Wakati mwingine ile kukusimamisha tu, bwana, hebu tu unaenda cafeteria, twende tuketi wote bwana, kuna chai kidogo, alafu ukifika kule nakwambia hivi, unafahamu kile chuo cha ADEM pale. Umeshafika hapo, zamani njoo kama waziri, utakuja lini? Kila siku taasisi zangu zako ziko kule, utakuja lini? Mheshimiwa, nimekuja bwana, nimefika. Na mimi ningekuwa nasema tu, ningekuwa mkazi wa Bagamoyo, ningesema kwa Mheshimiwa Shabani mitano tena, au vipi? Ningekuwa mkufunzi hapa, mtumishi hapa, kwa mtu ambaye akiwa kweli ananipigania namna hiyo mpaka anajali, anaacha muda, kwa sababu bunge hapa anaendesha gari yake, anakuja hapa, anakuja kukaa hapa kuhakikisha kwamba nimefika kweli. Ningekuwa ni mkufunzi hapa kwa Mheshimiwa Shabani, sio kwamba nasema mitano tena, ningewaambia na watu wengine mitano tena kwa Shabani. Mheshimiwa Shabani Mkenge oye! Kwa kweli unachofanya hicho tutakwenda pamoja mheshimiwa. Nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa kuhusu budget, tutaenda kuangalia makili nalo umekumana mimi sana kuhusu hili swala la ukarabati, tutaangalia, lakini tutaendelea kuzungumza na mambo yanapokwenda na jinsi unavyopigania mambo yako, ile style yako, na mimi nimejifunza inafanya kazi zaidi. Maana sio kama anakuja nashika shilingi, anasema sasa wewe ndugu yangu mbunge mwenzangu tunakwendaje? Mpaka naona aibu. Siku nyingine sijajua nikimwona anakuja kule natafuta mlango hata choo cha kike niingie huko. Lakini nimekuja na mambo mengine yote ambayo tumezungumza hapa sio hapa na tutafanya. Lakini jingine la VETA ni kwamba, na hizo ni kwa sababu ya presha yako na wabunge wengine Tanzania. Sisi tulipata bilioni 100. Kwa tulikuwa tuchague baadhi ya wilaya kujenga VETA. Ilikuwa kazi kweli. Ukutana na Mheshimiwa Mkenge, mimi bwana ndio nahitaji sana na viwanda EPZ na Bagamoyo pale, unajua nini nyinyi Basi ukisema hivi ukitoka hivi ukienda Mvomero, haya utakuta mimi bwana ukienda Rombo, na mbunge wa Rombo anasema unajua kuna PS alizaliwa Rombo tena utachaje kujenga VETA. Sasa tukaangalia itakwendaje. Na mmoja kati ya watu walikuwa anaweka shinikizo sana ni Mheshimiwa Shabani Mkenge. Kwa kila siku anasema bwana, mimi yote fanya, lakini kama chuo cha VETA utanipa mimi bwana, utakuwa umeniumiza sana, kwa sababu kule tunataka mambo mengi, matunda, kusindika, EPZ kila siku. Naambia bwana, tutakaa tutaweka vigezo hizo kugawa. Weka vigezo vyako tu, lakini Bagamoyo itafiti. Sasa fika mahali utagombana na Mheshimiwa Shabani, utagombana. Tukaenda kuomba kibali, bwana, tunaomba kwenye wilaya zote 64 ambazo hazina VETA, hizo bilioni 100 haziwezi kujenga zikamaliza, tuanze kote. Na hiyo ilikuwa response ya kwenu mheshimiwa. Sasa nilikuwa nashindwa kujua nitakaje na wewe tena, kama ningekutumia vigezo tukasema Bagamoyo sasa hivi hapana, tukapeleka sehemu nyingine na hafu itokee imeenda Rombo sasa. Hapo ufikirie ingekuwaje hapo. Kwa tukakaa management tukaongea na wenzetu wa hazina na rais wetu. Mheshimiwa Rais akasema maelekezo yangu kwa Wizara ya Elimu ni VETA kila wilaya. Kaeni hazina telekelezeni hiyo. Na ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili Hili ni vizuri watu wakalijua. Unajua naye rais wetu sio kama anaongea sana, tumsemee, au sio jamani? Samia oye! Dr. Samia oye! Tumsemee kwa mambo makubwa ambayo anafanya yanaonekana, na hiyo sasa hivi na mheshimiwa tumekubaliana wanakuja kufanya topography kuangalia eneo na kila kitu. 38 umesema sisi tulitaka walau 20, yeye amehakikisha 38 ili kunipiga bao tu kwamba nisingeleta akasema wewe robo unaweka ngapi? 20. Mimi na 38 unaniachaje? Mheshimiwa Shabani bwana. Kwa hiyo ni maelekezo ya rais wetu kwamba tujenge. Sasa baada ya kujenga kwa awamu ametuambia sasa kama nyinyi mnaweza kusimamia ujenzi wa VETA 65, 64 za wilaya na moja ya mkoa wa Songwe, kajipangeni, simamieni. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tumemaliza mikakati mheshimiwa, na ndio umeniambia timu ilishakuulizia ardhi hapa, inaanza kujenga, itakuja hapa kufanya topography na environmental impact assessment kidogo, tutaanza kujenga nchi nzima, na wakati ujenzi unaendelea tutakuwa nakupigia simu sana kuwapigia, naomba kila siku pita kwenye site, angalia nini kinaendelea. Najua tuna mkuu wa wilaya hapa Machachari, mlikutana naye Mvomero, mlikutana naye wakati akiwa private sector kote huko. Kwa hiyo mambo kama haya najua yatakwenda vizuri sana. Kwa hilo la VETA mheshimiwa, kwa sababu ya mkakati wenu wa kubana na kuwabana wote, tunapata kibali cha rais, tunajenga VETA 65 kwa mkupuo. Na VETA 65 kwa mkupuo ni VETA moja ya Songwe na VETA 64 kwa wilaya nyingine zote ambazo hazina VETA, na Bagamoyo ni moja kati ya eneo ambalo litajengwa. Na Mheshimiwa Halima Okashi nitakuomba na wewe wakati utakapoanza kama kawaida yako navyokujua, uende na mbunge, na kama nikiwepo nitapenda nije tuone, alafu kila siku tuweke jicho pale, kila siku tuweke jicho pale, kwa sababu tumeweka na tenda zimefunguliwa, nadhani watakuwa wamemaliza jana, labda watakuwa wamemaliza kuziassess. Kama watakaoshinda wakandarasi tuwakabidhi, wasipoweza kunani kwa sababu ya bajeti yetu tunaenda kwenye force account. Kwa hiyo tutategemea sana sana wakuu wa wilaya na wabunge wetu na wakuu wa mikoa, kwa sababu wako on the ground na sisi tunakwenda na vyuo vyetu. Hata ADEM huenda tunaambia, sijui kama ADEM tutakuwa imekabidhiwa kazi hiyo hapa, inawezekana nitacheka, kwa sababu baadhi ya vyuo vyetu tumevikabidhi kwa kama accounting system yetu ya fedha zinaingia hapo, ununuzi unafanyika hapo hapo jirani. Kwa hilo tutalifanya mheshimiwa, hilo la ukarabati naomba tuliendelee kuzungumza, tutaongea na mwenyekiti, tutaenda kuangalia wizarani tutakwendaje, lakini na mengine yote ulioniambia kuhusu Bagamoyo tutakuwa tunapambania ili walau nikikuona niwe na furaha ya kusalimia na kusema ndugu yangu Shabani vipi bwana, hatutakuangusha. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo tu nilitaka kusema, nimekuja kujifunza hapa. Naombeni tusimamieni elimu wote. Labda niseme kitu kingine. Hii tunakaribia miaka miwili tangu rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan achukue nchi. Kila waziri ukiongea naye anasema mimi sekta yangu imependelewa kweli. Kila waziri anasema hivyo. Mimi kwenye elimu nikisimama sijui kama nani atanifikia. Sekta ya elimu imeangaliwa vizuri sana chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Madarasa yaliyojengwa wote mnafahamu, sio jamani? Shule zimeongezeka nyingi sana, lakini hili la VETA ndio moja kubwa. Yaani ukilizungumza hilo hakuna mahali ukienda watu watafurahi. Tunajenga kampasi 14 mpya za vyuo vikuu kwenye mikoa ambayo ilikuwa haijawahi kuwa na kampasi, ukiacha Open University. 14 kwa mkupuo, na ni maelekezo yake, sio sisi hilo sio kama sisi tulienda, nawaambieni ukweli tu sana, sisi washauri wake, sio kama tulienda tukamshauri tukamwambia Mheshimiwa Rais, yeye alipelekewa proposal ya ujenzi akasema ujenzi huu hapana, hebu nendeni mka unpack, hebu nendeni mikoa ambayo hatujawahi kuwa na campus, jengeni campus. Ni yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe alitoa maelekezo, tena watu wakaguna. Sasa tunaanza tena upya, tukasema maelekezo ya mkuu wa nchi. Kwa hiyo ukienda Tabora kutakuwa na campus ya chuo, Ukienda Tanga hapa kutakuwa na campus ya chuo ambayo ilikuwa haipo. Ukienda Singida kutakuwa na campus ya chuo. Ukienda Manyara kutakuwa na campus ya chuo, Kigoma campus ya chuo, Kagera campus ya chuo, hivyo nchi nzima. Faida yake kubwa, ukiacha kuwa na taasisi inasaidia kustimulate uchumi, lakini vile vile wale wazazi ambao wanaona mwanangu kwa sababu yoyote ile kwenda mbali, anaweza akasoma pale karibu, namba moja. Lakini pili, yule anataka kwenda kutembelea mahali pengine, nataka nikae Mtwara kidogo, kampasi iko kule, utaenda Mtwara bado Mtwara na Njombe bado, lakini nadhani huko ndako tutamaliza. Hata kwenda Ruvuma sijapata kwenda Ruvuma. Mimi natoka Kilimanjaro, lakini ningependa nisome Ruvuma nione nchi yetu. Utakuta campus iko kule. Utaambiwa tena utaenda kusoma nini? Hamna campus ya chuo. Kwa hiyo hilo tunamsifu sana na kumpongeza rais wetu kwa jinsi alivyofanya, japo kwa kubwa na legacy yake kubwa ni mageuzi ya elimu ambayo yatakapokuja kuanzishwa yatakuwa the most radical educational transformation ever to take place in this country, maybe since we stopped using standard 4 as a terminal level of education, maybe since then. Na sio hivyo tu, lakini content za curriculum zina change kwa maelekezo yake mwenyewe kwamba hebu hakikisheni kwamba sasa vijana wanapata ujuzi zaidi, yani practical skills, maana ujuzi practical skills, ili wakimaliza wanaweza wakaajiriwa na kuajiriwa. Kwa hiyo mimi nasema tumpongeze, tumwombee rais wetu kwa uongozi wake huo, sekta ya elimu iendelee kukua, kwa sababu anasema kama ingekuwa ni swala la kutafuta tu umaarufu, tunatafuta vitu vya haraka haraka, lakini mageuzi haya matokeo yake yanachukua muda kuonekana. Sasa ile kukubali kufanya mageuzi makubwa hivyo hayakupi sasa hivi umaarufu sasa hiyo hiyo, inaonyesha rais wetu doesn't just look at the next election, she looks at the next generation. Kwa hilo tumuunge mkono sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, jamani, asanteni sana. Nilisema tuongea kidogo sasa, unajua bwana, mimi nilikuwa kidogo sana, nilikuwa profesa, nimezoea kutoa lecture muda mrefu sijatoa lecture. Alafu nimekuwa mwanasiasa, nimezoea majukwaa. Sasa ukichanganya uprofesa na nani hapo, ukipewa mic utaachia kweli? Asanteni sana jamani, Mungu awabariki.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.